Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Ni katika eneo la Kazehil, kata ya Ng'ambo, hapa manispaa ya Tabora, ambako nyumba inaungua. Tukio hili ambalo limewapa ghadhabu na hasira wananchi wengi katika eneo hili. Mashuhuda wa awali wanasimulia tukio hili lilivyotokea.
Ni mkazi wa eneo hili hapa ambao nyumba inateketea na moto. Tumekuja hapa baada ya kusikia kelele za watu kwamba kuna nyumba inaungua. Tukafika tukawapigia watu wa zimamoto, lakini mpaka sasa bado hawajafika. Unakaribia saa zima moto sasa.
Mimi ninaitwa Boazi Zakaria, ni mwenyeji wa mazingira ambapo pametokea tukio la ajali ya moto iliyosababishwa na umeme. Hili tukio kwa mara ya kwanza ambapo nimefika hapa nimeona moto ukiwa umeshika mabati, lakini baada ya kuwa niko kuwa nimefika mahali hapa nikaona moto unawaka, watu tumejitahidi kuwatafuta ambao wana namba za fire wakawapigia. Mpaka sasa ninavyoongea hivi fire hawajafika toka mwanzo wa tukio la moto.
Mimi naitwa Shabani Amadi, nilikuwa katika shughuli zangu kijiweni, mimi ni bodaboda. Nilipaa kijiweni nikasikia naongea moto unawaka kwa mzee Maganga. Nikasogea kwa mzee Maganga na kwenda nakuta moto unawaka, hamna uokoaji uliosaidia zaidi ya sisi vijana kusogea hapa ndani, kuanza kutoa vitu baadhi ndani, na pata jitahidi kutoa baadhi ya vitu ndani mpaka sasa hivi tumefanikisha kutoa baadhi ya vitu au tunaendelea kutoa vitu vingine ndani mpaka sasa msaada wote mliotokea. Lazima fahamu chanzo ni nini wa moto.
Mzee mwenye nyumba hii baada ya manunguniko mengi anaishia kuwalaumu wale wenye mamlaka ya kuzima moto. Wapangaji katika eneo hili waliopoteza mali zao, je, wanasema nini?
Tuna masikitiko. Fire tumewapigia simu zaidi ya mara 5, moto unaanza, wanapewa taarifa fire, lakini hawaji. Kuna maana gani? Tuna haja ya kuwa na fire sisi? Sisi hatuna haja ya kuwa na fire. Hawana kazi anaweza kutufanyia yoyote. Ili tunatoa dukuduku letu, hata rais kama inawezekana aielewe na mkuu wa mkoa ajue. Mimi hata ukinihoji nitatoa ushahidi wangu mimi. Tuna saa moja na kidogo, vijana wanapiga simu, majibu yanakuja, tumeshawasikia, tumeshawasikia. Kutusikia ndio wanakuja kufanya kazi mpaka nyumba inateketea. Hizi gharama zilizokuwa hapa nani atalipa? Walipe wao.
Baada ya muda wa saa moja hivi kupita tangu taarifa za awali zitolewe huko mamlaka ya zimamoto, zimamoto ndio hao kwa mbali wanaanza kuja, lakini kilichowakuta hawatasahau.
Waende tu tuwanye vipi ndugu zetu.
Maamuzi haya ya kuwatimua askari wa zimamoto yanapokelewa vipi na mwenyekiti wa mtaa jirani Mfilta?
Nyumba nzima ndio anakuja mwishoni, moto umezimika. Ndio maana wananchi wamekuwa na uchungu huo na kiasi kuona hawana msaada wote kutoka kwa fire, hakuja kwa muda mwafaka, na ndio maana wamekuwa na hasira kiasi hicho, kwa sababu sasa hivi kama unavyoona ndugu mtangazaji, asilimia kubwa wananchi wamezima wenyewe, na angalia ni nyumba nzima imeteketea. Fire anakuja sasa hizi kufanya nini, wakati tangu mwanzoni nyumba tu bado chumba kimoja tumeomba msaada hawajajitokeza. Sasa hivi ndio wamejitokeza wakati watu wamezima. Si kama kuja kusanifiana hapa, wakati watu tunalia na uchungu, tumepoteza pesa, tumepoteza mali chungu nzima, duka likwemo lote limeteketea.
Shukran za dhati ziende kwa wale waliojitolea kuokoa mali na kuhatarisha maisha yao kwa ajili ya kuuzima moto huu, japo imewaachia majeraha ya kudumu. Hiki ndicho ambacho CG Online TV inaweza kukusimulia mpaka sasa kuhusiana na tukio hili la kuteketea kwa nyumba hapa katika eneo la Kazehil, Ng'ambo, Tabora, Tanzania. Kwa niaba ya mpiga picha Rukungu TZ, mimi ni Christian Edward.